Mimi naitwa Daudi Safari, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Olkereyan, kata ya Olasitii. Kwa watu ambao hawajazoea haya majina wanaweza kaita kwa Morombo, kwa sababu mtandao kwa Morombo ni eneo kubwa sana, na hata migration ya watu ukiangalia kulinganisha na maeneo mengine hapa Arusha, ni eneo ambalo ina wakazi wengi kupita maeneo mengine, na ndio maana unaweza kukuta hata haisi inapatikana kuja kwa Morombo mpaka saa 6. Ya niseme kwanza ni jambo la kusikitisha na la kusononesha sana baada ya kukutana na tukio ambalo hatujawahi kulizoea katika maisha yetu la kutekwa watoto ambao hawajui dhambi, hawana hatia. Ni tukio ambalo kwa kweli zamani tulikuwa tunaangalia kwenye movie kwamba tunasikia mtoto ametekwa, mtoto wa tajiri mkubwa sana huko Ulaya, ama kwenye movie, ama hata ni taarifa huko Mexico, sijui Marekani wapi, unaona mtu anateka mtoto mdogo alafu anadai ransom ya mamilioni ya dola. Lakini sasa ni ajabu kwetu sisi kushuhudia mambo haya yanatokea kwa wananchi wa kawaida kabisa. Hata kwa mtoto wa muza mchicha unamteka alafu unadai mamilioni ya shilingi. Ni tabia ambayo hatujaizoea. Lakini mbaya zaidi, kuteka na kumchinja mtoto na kumtumbukiza kwenye chemba ya choo ni mambo ambayo hatujayazoea. Si tabia ya mwanadamu kama ambavyo sisi tumefundishwa kwa dini zote, kwa tamaduni zetu za Kiafrika, kwa Utanzania wetu, nchi ambayo inajivunia mbele ya vyombo vya kimataifa kwamba ni nchi ambayo ina sifa na heshima ya kuwa iliyobobea katika amani na utulivu. Leo tunakumbana na mambo haya ndani ya nchi hii ambayo tunasema kwamba ni nchi ambayo ina amani na utulivu na inaongoza pengine hata katika nchi za Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa tunaona kinyume chake kwamba amani hiyo sasa inatoweka baada ya kukumbana na matukio ambayo ni ajabu ajabu. Lakini niseme kwa Olasitii imekuwa na historia mbaya sana. Kata yetu hii ya Olasitii, kama mnakumbuka, tukio la mabomu. Bomu lilirushwa kanisani likajeruhi watu zaidi ya 70, likaua. Ni bomu ambalo lilirushwa kanisani, kanisa la Mtakatifu Joseph Mfanyakazi hapa Olasitii. Ni Olasitii ambayo juzi hatujasahau tulipoteza watoto 32, walimu wawili na dereva moja kwenye ajali ya Lucky Vincent. Leo tunashuhudia watoto wetu kutekwa, ni Olasitii. Kuna mambo mengi sana ukiacha haya madogo madogo ya uhalifu. Kuna mtu aliwahi kuuawa hapa hapa Olasitii, akaburutwa kwa pikipiki mpaka mjini, zaidi ya kilomita 9, ni maiti inavutwa, imening'inizwa kichwa chini, miguu imefungwa kwenye pikipiki. Ni Olasitii hii. Kwa hiyo tunajaribu kujiuliza Olasitii kuna nini? Kwa hiyo ni kwa hali ambapo tumefikia, kwa kweli si nzuri kiusalama. Tunapozungumza kiusalama ni Olasitii ni eneo ambalo pengine tunatamani kuona vitengo vyetu vya usalama hususan jeshi la polisi kulichukulia kwa jicho la namna yake kuhakikisha kwamba usalama unaimarika. Na niseme kwa hatua ambazo tumezichukua, hasa mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na timu yangu, baada ya haya matukio kutokea, tumechukua necessary measures ambazo pengine zinaweza kusaidia na kubaini watu ambao sio wa kawaida kwenye eneo letu. Ukizingatia kwamba aliyewaua hawa watoto ambaye alikamatwa huko mkoani Geita akaletwa Arusha si mkazi wa Olasitii, alikuwa ni mgeni aliyefika kwa ndugu yake na akasababisha kufanya matukio haya. Kama nilivyosema, hili tukio kwa mazingira ambayo imetokea ni tukio ambalo kwa kweli liko gizani na limetengenezwa kisayansi kwa kutokuwajua watu. Maana tulijaribu kuwapata hata kuwafahamu marafiki zake. Yule kijana Nilishawahi kumkuta kuna sehemu wanashona nguo na mimi huwa na wakati mwingine nafika hapo kwa ajili ya ushonaji wa nguo. Niliwahi kumuona nikafikiri ni askari polisi, kwa sababu nilikuta yuko na vijana ambao na wao ni maaskari wanakaa maeneo hayo, na mara nyingi wana socialize kwenye ile ofisi ya kushona. Kwa hiyo nikadhani kwamba na yeye ni askari polisi, lakini kwa kudhani haraka haraka inakuwa ni ngumu. Lakini kutokana na mazingira ambayo tulishindwa kupata ushirikiano kutoka kwa mwenyeji wake, nilikuwa napata mashaka sana kama hajui. Lakini ninaamini kwa sababu ilikuwa imeshafikishwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama, hasa kwa chombo hiki cha mawasiliano TCRA, nina hakika watakuwa wamewabaini kama kuna watu ambao walikwisha husika, kama kuna watu ambao wamekwisha husika na ama wameshirikiana. Kwa sababu ninachelea kusema kwamba mtuhumiwa alikuwa huyu peke yake, kwa sababu najiuliza kama yeye alikuwa mpangaji, hawa watoto anapowateka, mfano Maureen alitekwa tarehe 21 mwezi wa 8, na kama hakumpeleka kwa kaka yake, alienda kukaa naye wapi? Hana nyumba nyingine, anakaa na kaka yake, sawa sawa, na kaka yake amepangisha. Sijui kama unanielewa. Sasa kama kaka yake amepangisha na yule bwana hana chumba, alikuwa anaenda kuwahifadhi wapi? Kama tunasema yuko mwenyewe, alikuwa anawapeleka wapi? Akamteka huyo, akaenda akamteka na Ikram. Sawa sawa. Tarehe 26 ndio alimteka Ikram. Alikuwa anawapeleka wapi? Maana tukisema yuko mwenyewe, alikuwa anawapeleka wapi? Ama siku hiyo alikuwa anawateka, alafu anawaua, anawatumbukiza, ama anawapeleka? Kwa sababu kama alikuwa anasubiri ili apate fedha, lazima tufikirie kwamba kuna mahali alikuwa anawapeleka, na hapo alikuwa anakaa na nani? Kama sio huko alikokuwa anakaa, kama anawapeleka sehemu nyingine, wapi? Haya ni maswali yangu ya kawaida ambayo hayahitaji cheti cha darasa la 7 kuyauliza. Ya siku yule mwenyeji nilikuwa namfahamu mwanzoni, kwa sababu kuna mambo mengine, kuna upande mwingine unakuta kama mambo ya kijamii tunashirikiana, lakini ni mtu wa namna yake na nisingependa kusema kwamba alikuwa anashughulika wapi. Basically alikuwa ni naye amepangisha kwenye mtaa, kwenye nyumba moja ya hapo juu kwa Mama Mike. Sio mbali sana na eneo hili. Wasiwasi wangu unakuja kutokana na matukio ambayo yamekwisha ripotiwa kwake. Tukio la kwanza ambalo liliwahi kuripotiwa baada ya huyu kijana, huyu muuaji huyu Samson kufika. Baada ya Samson kufika, mama mwenye nyumba alikuja kubaini kwamba kumekuwa na matatizo ambayo hajawahi kuyashuhudia kabla ya huyu kijana kufika. Banda la kuku lilikuwa linavunjwa, kuku wanapungua. Akaanza kujiuliza, hawa kuku wanaibiwa saa ngapi na nani anahusika? Sasa baada ya haya maswali na kuona kwamba na haya matukio yanatokea baada ya huyu kijana kufika, kilichotokea ilikuwa ni kwamba amweleze kaka yake. Alivyomweleza kaka yake, kaka yake alichukulia kirahisi sana. Badala ya kuuliza, maana katika hali ya kawaida ingelikuwa ndio mimi ningeuliza, we Sam, haya matukio ni ya kweli, unahusika? Hebu tuambie kama unahusika kwa nini? Na kama hauhusiki, hujawahi kuona mtu anaingia kwenye hili banda, kwenye hii compound akavunja banda na kuchukua kuku? Kwa sababu mostly anakuwa ni kijana anakaa nyumbani. Haikuwa hivyo. Matokeo yake akasema tumchunguze. Ikafika hatua siku moja akavunja ceiling board kwenye chumba ambacho wanaishi. Kile chumba ni kidogo, ukiangalia ni hamna sehemu ya kuchezea, lakini ceiling ilitobolewa juu. Baada ya ceiling kuvunjwa, yule mama akaona heri aripotie kwa balozi. Balozi akaenda. Balozi alivyoenda akaona hili tatizo ni kubwa, heri aripotie ofisi ya mtaa. Akaripotia ofisi ya mtaa. Yule kijana akaitwa kaka yake.
Kaka yake alipoelezwa kwamba ceiling imetobolewa hapo, hebu utueleze kwa nini huyu kijana amefanya hivyo? Jibu lake ilikuwa rahisi, ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Wewe utuambie, utupatie bei, tutatengeneza. Basi kutokana na haya matatizo nikasema kwamba pengine tuna kila sababu ya kuwa na mashaka kwamba huyu bwana hakuwa mwenyewe katika haya matukio ambayo yametokea. Pengine labda kuna mtandao. Sisemi moja kwa moja kwamba kaka yake anahusika, pengine hana tabia ya kuna binadamu wamezaliwa wana tabia. Pengine ni kweli kwamba hajui chochote dhidi ya mdogo wake, lakini pia hakutaka kubishana, labda na mambo yake kichwani. Yeye alichowaza tu ni kwamba imeshaharibika, ni ya kutengenezwa. Ninachosema ni kwamba mtuhumiwa huyu alikamatwa Geita. Baada ya kukamatwa kule mkoani Geita, tunajiuliza kwamba hatujajua ni mbinu gani zilizotumika, na kwamba kama hizo mbinu zingeweza kutumika huku Arusha baada ya kupata tu taarifa ya mara moja kwamba mtuhumiwa ambaye amewateka watoto ameleta barua na namba yake ya simu iko pale. Sawa. Kama juhudi hizo ambazo zimefanyika Arusha, tusingewaokoa hawa watoto? Swala la kujiuliza ni kwamba kama sio mtu aliwaonyesha, bali walitumia mtandao wa mawasiliano kumkamata yule bwana, nina hakika kwamba tarehe 23 tulipopata makaratasi yenye maandishi yanayoonyesha yenye vitisho yanayoonyesha kwamba mtoto wako Maureen tuko naye na unatakiwa utekeleze masharti tutakayokupa kwa namba hii, na namba imeandikwa pale, na ile makaratasi tukayapeleka polisi. Alhamisi ikaletwa karatasi nyingine kwamba usipotekeleza haya masharti leo mwisho. Nilikuwa nafikiria kwamba kama TCRA ingeweza kutoa mawasiliano, ushirikiano kwa jeshi la polisi, nina hakika kwamba pengine huyu mtuhumiwa angekamatwa mapema kabla hajawadhuru watoto. Maana Jumatano alisema kesho mwisho, usipotekeleza masharti utaona kichwa cha mtoto, ama tutamleta mtoto hana kichwa. Alhamisi wakasema naona hujatekeleza, basi leo itakuwa mwisho wa mtoto, ufanye haraka. Bado hizo taarifa tulizipeleka mapema polisi, lakini hiyo ilikuwa ni tarehe 23 na tarehe 24. Mtuhumiwa amekamatwa tarehe 3, tarehe 2, akaja tarehe 3 Arusha, tarehe 5 akawazungusha polisi, kawasumbua sumbua, lakini tarehe 4, tarehe 5 ndo alitoa ushirikiano kwa kuambia ukweli kwamba watoto wale aliwaua na akawatumbukiza kwenye chemba ya choo. Hatuelewi kwa sababu wale inavyoonekana aliwakatakata kwa mazingira ambayo tumeona, maana pamoja na kwamba walikuwa wameharibika, unaweza ukagundua kwamba pengine alitumia labda panga na nini na au kitu kizito akawaua na kuwatumbukiza kwenye, kwa sababu kama huyu Maureen alikuwa amewekwa kwenye mifuko miwili. Sasa unaweza kuona kwamba ni alifanya nini. Kwa hiyo aliwaua kwa njia hiyo ama kwa njia anayojua, maana ile miili ilikuwa imeharibika sana. Niseme suala la upelelezi lilibaki mikononi mwa polisi, na kwamba mpaka sasa hivi nimejaribu kushirikiana kuwasiliana na mpelelezi wa kesi ya watoto hawa, na yule mpelelezi ameniambia kwamba kuna wale ambao walikamatwa wakihusishwa kwamba pengine kwa namna moja ama nyingine wanahusika. Mmoja wapo alikuwa dereva bodaboda aliyewarudisha wale watoto nyumbani na akakamatwa hapo hapo na askari. Mwingine alikuwa ni kijana mmoja ambaye naye alihusishwa kuteka watoto, kwamba anashirikiana na huyu mhalifu ambaye tayari amekwisha uawa. Wale watu afande amesema kwamba baadhi yao ni innocent na pengine labda mawasiliano yao ilitokana tu na kufahamiana, ama kwa namna nyingine, ama kwa jinsi ambavyo wamefanya upelelezi wamegundua kwamba hawahusiki. Sasa kwa sababu sote tuko gizani, pengine niseme tu Swala la upelelezi hasa wa tukio kubwa kama hii, na kitengo cha intelijensia ya jeshi la polisi huwa hawa expose. Si wepesi sana wa kutoa nini kinaendelea. Ni swala ambalo linahitaji uchunguzi na kuwabaini watu, pengine kutumia taaluma ya hali ya juu na teknolojia ya hali ya juu. Labda baadaye sasa watatupa taarifa kwamba wamefikia wapi, lakini ukweli ni kwamba tunahitaji kujua. Kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa polisi wa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ni kwamba yule mtuhumiwa baada ya kukamatwa na baada ya kutoa ushirikiano kuwaonyesha wale watoto ambao walitekwa na wakauawa, baada ya kuonyesha mahali alipowatupa, kwa hiyo wakamrudisha rumande. Lakini inasemekana, na ndio maana nina wasiwasi kwamba pengine kuna watu wengine wapo. Inasemekana kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi wa mkoa kwamba waliondoka naye kutoka kituo cha polisi kuja kuwaonyesha watuhumiwa wengine huku Muriet. Sasa wakiwa wako njiani kwenda kuwapeleka kuwaonyesha mahali ambapo watuhumiwa wengine wa utekaji wapo, alitaka kuwatoroka jeshi la polisi, ndipo walipompiga risasi ya miguu. Walipompiga risasi ya miguu akavuja damu nyingi, wakamkimbiza hospitali ya Mount Meru. Sasa kabla hajafika ama wakati ndo anataka kupata matibabu, ndo mahali alipoaga dunia baada ya kuvuja damu nyingi. Hiyo ni taarifa ambayo tumepata kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi. Lakini swala la kuzika mpaka siku ya juzi kuamkia jana, huyu bwana alikuwa bado yuko mochwari. Alikuwa bado yuko mochwari, hajazikwa. Sasa sijajua kinachoendelea, maana hii nilijaribu kufuatilia tu kujua kwamba nini kinaendelea na nani kina nani watamchukua. Ni kweli kwamba alikuwa na kaka yake hapa, na huyo kaka yake na yeye ni mdau wa usalama. Sasa sijui kama ameweza kutoa taarifa kwa ndugu zake huko Katoro, ambako ndiko ndugu zake walipo Katoro Geita, kuja kuchukua mwili wa huyo jamaa na kwenda kumzika. Maana hakuna adabu nyingine, maana kungelikuwa na adabu nyingine ambayo inaweza kupewa maiti ili iwe mfano kwa wengine, ningeshauri kwa adabu nyingine itolewe ili kuhakikisha kwamba hawa wahalifu wanakwisha.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.